Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo biidhnillahi taala tunakwenda kuwaletea dua yenye maneno matatu. Iombe sana hii siku ya Arafa. Dua yenye maneno matatu isome sana hii siku ya Arafa. Ama unaweza tukasema kwamba omba sana mambo haya matatu siku ya Arafa. Omba sana mambo haya matatu siku ya Arafa. Na hii dua katika miongoni mwa dua ambazo Mtume wetu Muhammad alikuwa anazipenda sana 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 sana, alikuwa anazipenda sana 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 kusoma, basi ni dua hii ambayo watu wengi sana mara nyingi tunaiona kama ni ya kawaida, tunachukulia ni mazoea, lakini wallahi ni dua ambayo kwanza imethibiti ndani ya Qur'ani dua hii, na wallahi ladhim ni miongoni katika dua ambazo Mtume Muhammad alizipenda sana kuzisoma dua hii. Kwa hiyo inshallah, chukua karatasi na peni uweze kuiandika, ila wale ambao wenye kuifahamu labda itakuwa wamesahau, basi unaweza ukaisikiliza, kisha baada hapo isome sana dua hii siku ya Arafa. Kabla sijakuletea dua hiyo, nataka nikupe dua kwanza ambayo Mtume Muhammad kaifundisha, au maneno ambayo tumefundishwa tuyaseme siku ya Arafa, bi maana dua ambayo mja anaweza akaisoma siku ya Arafa. Kisha baada hapo sasa ndio nitakupa haya dua yenye mambo haya matatu ambayo utakwenda kuyaomba wewe katika siku ya Arafa. Ni muhimu kuyafahamu, ni muhimu kuyajua ili ukayaombe wewe siku ya Arafa. Ni mambo ya msingi sana, kwa sababu utakuwa umeomba katika dunia yako, utakuwa umeomba katika akhira yako vile vile katika mambo haya matatu. Na hii dua ya mambo haya matatu ndio imebeba dunia nzima, dua hii. Twende tukaelekezane kwanza dua ambayo kaifundisha Mtume Muhammad, ambayo mtu aseme siku ya Arafa. Ikifika siku ya Arafa, Mtume anasema dua bora ni ile ambayo inaombwa siku ya Arafa. Basi sema maneno haya kwanza. Sema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia maneno hayo. Unasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii kwanza ni dua ambayo Mtume wetu Muhammad kaielekeza na imethibiti kwamba hii Muislamu aombe na aisome hii siku ya Arafa. Lengo langu leo hapa ni kuletee dua ambayo hii utakwenda kuomba mambo matatu, na haya matatu haya ndio yamebeba dunia, haya matatu haya ndio yamebeba akhira yako. Maana ukipiga haya matatu inakuwa umeomba dunia yako na inakuwa umeomba akhira yako. Twende katika hiyo dua ambayo Mtume kaifundisha ili mja aisome na ayaombe mambo hayo matatu. Nimezungumzia kwanza hapo ya Arafa, bimaana unasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua ambayo naikusudia hapa ya kuomba mambo matatu ni hii ambayo watu wengi sana mara nyingi misikitini, sehemu mbalimbali, ni dua ambayo inaonekana simple sana, watu wengi wanaisoma sana, alafu wanaichukulia kama ni nyepesi sana, lakini ndio dua ambayo Mtume alikuwa anaipenda sana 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 sana. Ni ipi? Ni kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nini maana yake? Rabbana atina fid dunya hasana, ina maana hapa umeomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe au atupe yale mazuri yote katika hii dunia, bi maana maisha bora, maisha mazuri, kila kitu hapa, yani umefupisha, umeomba kila kitu kizuri katika dunia. Wa fil akhirati hasana, na umeomba mazuri ya wapi? Ya akhera. Na mazuri ya akhera hakuna mengine isipokuwa umeomba nini? Umeomba pepo. Ya maana dua hii unaomba dunia, dua hii unaomba akhera. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, alafu mwishoni Unasema waqina adhaba nar, na Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Umeomba dunia yako, umeomba akhera yako, lakini vile vile ukaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na moto wake katika dunia, katika dua hii. Kwa hiyo ni dua ambayo unasoma kwa urahisi, ni dua ambayo imezoeleka katika ndimi zetu, lakini imebeba mambo mazito sana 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 dua hii. Insha Allah, ndugu yangu katika imani, twende tukaisome dua hii sote siku ya Arafa. Baada ya kusoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alafu unaweza kuongezea kitu kingine hapa cha kuwaombea mpaka wazazi wako, aidha wametangulia mbele ya haki au wamekufa katika ile siku ya Arafa. Ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kisha unasema Allahumma ighfirli waliwalidayya walmu'minina walmu'minati. Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, walmu'minina walmu'minati, na waumini wanaume na waumini wanawake. Bimaana hapa umejiombea wewe mwenyewe Mungu akusamehe, umeombea wazazi wako msamaha na ukawaombea Waislamu vile vile msamaha. Ni maneno ya kuyasema haya siku ya Arafa, na inshallah jitahidi sana hususan kuomba dua hii yenye mambo haya matatu haya: kuomba dunia yako, kuomba akhira yako, na kuomba Mwenyezi Mungu akukinge na adhabu ya moto. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.